Shukrani za kipekee kabisa kwa wafadhili wetu ambao ni Kanisa la Kristo la Watakatifu wa Mwisho kwa mradi huu ambao wameutekeleza kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Ni mradi ambao kama ambavyo mwalimu ameeleza hapa una tija na manufaa makubwa sana kwa wilaya yetu, haswa katika kuboresha mazingira ya ufundishaji. Tumeona madarasa ambayo mapya kabisa yamejengwa, lakini pamoja na yale ambayo wameyafanyia marekebisho au matengenezo na ofisi ya walimu na matundu ya vyoo. Ni msaada mkubwa ambao tunaamini utaleta mabadiliko chanya kwa wanafunzi wetu wa shule yetu ya msingi ya Msewe. Kwa kipekee, kwa niaba ya serikali na washukuru sana wafadhili wetu Kanisa la Kristo la Watakatifu wa Mwisho kwa kazi hii nzuri na iliyotukuka walioifanya katika wilaya yetu. Na haya yote yanaonyesha na kuthibitisha ushirikiano baina ya serikali na wadau mbalimbali, haswa kanisa, katika kuendeleza sekta ya elimu.
Tuko hapa leo kwa ajili ya kukabidhi mradi wa madarasa katika shule ya msingi Msewe ambayo yameweza kukarabatiwa na mengine yamejengwa, pamoja na ofisi ya walimu, vyoo, pamoja na matenki ya maji, pamoja na darasa la watoto maalum. Mradi huu kwa jumla yake umetumia milioni 889 kwa ajili ya ukarabati pamoja na kuweka miundombinu ya maji kama ambavyo nimeeleza hapo awali. Sisi tunafanya kazi sambamba na serikali ambayo inatoa huduma kwa wananchi wake. Kwa hiyo uongozi wa kanisa huwa wanawasiliana na uongozi wa manispaa ya Ubungo ambao wenyewe hutuonyesha vipaumbele wa vile wanavyohitaji, si tu kwa upande wa shule, lakini vile vile hata kwa upande wa afya, hata kama ni kwa upande wa maji. Kwa hiyo mojawapo ya mradi ambao waliomba tuweze kusaidia kama kanisa ni shule ya msingi Msewe, ambapo tumeweza kufanya ukarabati kama ambavyo wote tumeweza kushuhudia.
Mradi huu umekuwa msaada mkubwa sana kwa sababu majengo yaliyokuwepo mwanzo kabla ya mradi yalikuwa ni chakavu sana. Kwa hiyo sasa hivi wanafunzi wamekuwa na mazingira rafiki ya kuweza kusoma na kujifunza kwa bidii, na walimu vile vile wamepata ari ya kufanya kazi katika mazingira yaliyoboreka. Kwa hiyo tunategemea kwamba kiwango cha taaluma kitapanda katika shule yetu.